Wa pili inasema kwamba mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini pia mwanamke mwerevu huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwanamke mwerevu mwenye kujenga nyumba yako. Mwanamke, ni wajibu wako kutunza nyumba yako kwa njia ya kuangalia mazingira yako katika maeneo unayoishi, wale watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo unapaswa kufuatilia na pia wale watu ambao unao nyumbani kwako, labda utakuwa na watu wengine kuwasaidia kazi. Kwa hiyo utawaelekeza wafanye nini nyumbani kwako na kupanga mipango ya nyumba yenu vizuri, nanyi mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano mmoja. Kuna familia moja katika kusoma vitabu na mambo mengine mengi, unakuta kwamba kuna familia moja jinsi ya kufanikiwa hapo na jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kufanikiwa kama baba au mama. Kwa hiyo kuna familia mbili ambazo kuna utafiti wao ulifanyika na majawabu yakatoka. Kuna familia moja, kuna jamaa mmoja anaitwa Max Jukes na familia nyingine inaitwa ya Jonathan Edwards. Utafiti huu unaonyesha kwamba ushawishi au nguvu ya wazazi kwa watoto wao. Familia ya Max Jukes, yeye alikuwa mtu asiyeamini Mungu. Alikuwa ni mpagani tu wa kawaida. Tena alikuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo akamwoa mke kama yeye mwenye tabia mbaya. Wazao wao wapatao 1200 walichunguzwa kwenye mambo ya utafiti. Kwa hiyo katika ile familia watu 310 kati yao wakawa waombaji waliokuwa na hamahama toka mji hadi huo, omba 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 omba, yani wote katika 1200. Alafu katika wale 1200, 440 walipata magonjwa yaliyotokana na tabia ya dhambi na uovu, na 130 walifungwa gerezani, na kati ya hao 7 walifungwa kwa sababu ya kuua. Zaidi ya 100 walikuwa walevi wa kutupwa chakari kwenye pipa kila siku, yaani 100, yaani kila siku. Ndio maisha namna hii life. 60, yaani 60 wakawa wezi, 190 wakawa makahaba, 20 waliojifunza kazi za aina yoyote, katika hao 10 walijifunzia kazi hiyo gerezani. Kwa hiyo serikali iligharimika sana kuwafundisha, lakini hakuna ushahidi wowote kwamba waliongeza chochote kwa jamii. Hakuna, ilikuwa ni hasara. Hasara kwa serikali, hasara kwa jamii, hasara kwa familia, kwa hiyo ikawa ni zero. Sasa tumeona Jonathan Edwards. Jonathan Edwards alianzisha familia yake wakati huo huo ambapo Max Jukes naye alikuwa ameanzisha familia yake. Jonathan Edwards aliyekuwa mcha Mungu alimwoa mwanamke pia mcha Mungu pia. Naomba nisikilize. Wazao wao 300 wakawa wahubiri, wakawa misionari na maprofesa katika vyuo na vyuo vikuu na vyuo vya Biblia. Zaidi ya 100 wakawa maprofesa katika vyuo vikuu. Zaidi ya 100 wakawa wanasheria, 30 wakawa mahakimu, 60 wakawa madaktari. Kwa hiyo zaidi ya 60 wakawa waandishi wa vitabu vizuri, 14 walikuwa wakuu wa vyuo vikuu, 4 walihudumu kama viongozi katika serikali. Wengi sana walifanikiwa katika biashara, wakawa watu wenye mafanikio. Nasikia Jeremiah, hiyo ndio mcha Mungu. Unaanza maisha. Kwa hiyo ukienda sawa sawa, Mungu atapanua hiyo familia ya Kamde hii. Itakuwa ni ya baraka sana wewe na mke wako. Kama Jonathan. Amen. Utafanikiwa sana. Na Mungu atawabariki sana. Na watoto watafanikiwa pia. Kila uzao utafanikiwa. Ni kumcha Mungu tu. Amen. Kuiunganisha na wanaenda kuishi pamoja. Asante kwa neno lako. Asante kwa kuwa Bwana umesema na sisi. Maneno haya yakawe msaada kwa kila baba na kwa kila mama na kwa kila binti na kwa kila kijana aliyefika hapa alasiri leo kwa ajili ya kushuhudia harusi hii. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninauliza sasa mkutano huu mnipe jibu, alafu nitaendelea katika programu zingine. Nasema na mkutano huu tumekusanyika hapa pamoja mbele za Mungu na mbele ya hao mashahidi ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo inasifiwa sana na maandiko matakatifu, na pia hata Mtume Paulo anaisisitiza sana kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutofikiri, bali kwa taratibu na katika hali hiyo takatifu. Na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu za haki watu hao wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa, au kama haipo nyamaza siku zote. Kuna mtu yeyote anaweza kupinga kwamba hii ndoa isifungwe? Kuna mtu yeyote ambaye anaweza akaleta sababu yoyote ya kusababisha au kufanya hii ndoa isifungwe? Kama hakuna, siwepo milele. Amen. Naomba Jeremiah na Christina na wadhamini wenu msimame. Nataka na simameni sasa. Naomba Jeremiah angalia kaskazini, Christina angalia kusini. Alafu naomba utoe ile polepole, uweke kule nyuma, unihakikishie kama ni mwenyewe au umebadilishiwa, ili tuanze kujua mapema tufanye namna gani. Toa polepole, yani ile toa pole pole, sio haraka sana. Uniambie kama ni mwenyewe.
Huyu ndio mwenyewe kabisa.
Eh? Ndio mwenyewe kabisa.
Huyu ndio mwenyewe.
Amen. Naomba mniangalie sasa. Jeremiah Charles Kamnde na Christina Khatibu Kibengu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame sasa, muungame sasa. Kama mmoja wenu akijua kizuio chochote cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa, kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao na Mungu na isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na kisha ndoa yao si halali. Kama kuna mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, aseme sasa, na kama hakuna basi anyamaze siku zote. Jeremiah, kuna sababu yoyote labda unaweza kuona kwamba kuna hali fulani imetokea, unasema mimi naahirisha leo, naondoka tu kwenda nyumbani, au naendelea?
Sina sababu yoyote na ninaendelea.
Niambie Christina. Wewe nieleze kama kuna sababu, niambie. Kama hamna niambie, sasa tuendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa kabisa. Amen. Sasa naomba msikie Mike Jeremiah. Tuzungumze kwanza kabla sijawapa zao za kuapa. Jeremiah Charles Kamnde, unapenda kuwa na mwanamke huyu Christina Khatibu Kibengu awe mke wako wa kumuoa leo, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda katika hali zote mtakazoishi katika maisha yenu ya ndoa, na wanawake wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Christina Khatibu Kibengu, unapenda kuwa na mwanamume huyu Jeremiah Charles Kamnde awe mume wako wa Kuoa kuanzia leo, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu na kumtii na kumtunza katika hali zote mtakazopitia katika maisha yenu ya ndoa, na wanaume wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili. Kama nilivyosema, ndio nitafanya hivi na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Amen. Amen. Asante sana. Tunaendelea tena. Utalikuwa nitakavyonena na utasema. Sema, mimi Jeremiah Charles Kamnde
Mimi Jeremiah Charles Kamnde
nakupokea wewe Christina Katibu Kibengu
nakupokea wewe Christina Atibu Kibengu
kuwa mke wangu wa halali kuanzia leo.
kuwa mke wangu wa halali kuanzia leo.
Nitakupenda,
Nitakupenda, nitakutunza katika maisha yote
nitakutunza katika maisha yote tutakayoishi katika maisha yetu ya ndoa.
tutakayoishi katika maisha yetu ya ndoa.
Nitakulinda
Nitakulinda
siku zote tutakazoishi sote pamoja.
siku zote tutakazoishi sote pamoja.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Amen. Kama ipo basi utanipa. Nipe nione. Nipe hiyo nione, alafu ujue. Ah, bado. Eh? Sawa. Sema, mimi Christina Katibu Kibengu
Mimi Christina Hatibu Kibengu
ninakupokea wewe Jeremiah Charles Kamnde
ninakupokea wewe Jeremiah Charles Kamnde
uwe mke wangu wa halali
kuwa mume wangu wa halali
niliyokuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo.
niliyokuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo.
Nitakutii na kukupenda katika maisha yetu yote tutakazoishi pamoja.
Nitakutii na kukupenda katika maisha yetu yote tutakayoishi pamoja.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Sasa nataka nione hiyo nadhiri, lakini kabla ya hapo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijawavalisha pete, nataka tena wao wenyewe watamke wenyewe, alafu watashikana mikono wenyewe. Nianze na Jeremiah kwanza. Hebu naomba uangalie hivi, alafu utashikana mikono ya kulia, utamsikia atasoma. Alafu utasoma, utamsomea mwenyewe kwa sauti, alafu ndio nitapokea zile pete, nitaziombea, tuendelee.
Mimi Jeremiah Charles Kamnde nakupokea wewe Christina Atibu Kibengu uwe mke wangu wa halali wa kukuoa kuanzia leo. Nitakupenda, nitakutunza na kukuheshimu. Nitakushirikisha mali zangu zote nilizonazo na nitakazokuwa nazo. Nitakuwa tayari kupita na wewe katika mapito yote ambayo Bwana ameyaratibu kwangu mimi na kwako wewe. Nitawaepuka wanawake wengine wote na kuwa na wewe peke yako hadi kifo kitakapotutenganisha. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Haya, nataka hiyo nadhiri. Amen. Kwa hiyo Jeremiah kwa kutamka kwake, kwa hiyo inaendana na uthibitisho. Kwa hiyo ametoa, anasema mimi kama nilivyotamka ndivyo nitakavyofanya. Amen. Muendelee kushikana tu mikono. Na nahitaji na wewe pia, hebu nisomee kuanzia mimi Christina kuendelea mpaka huko chini. Alafu utajua.
Mimi Christina Hatibu Kibengu nakupokea wewe Jeremiah Charles Kamnde uwe mume wangu wa halali wa kunioa kuanzia leo. Nitakupenda, nitakutii na kukuheshimu. Nitakushirikisha mali zangu zote nilizonazo na nitakazokuwa nazo. Nitakuwa tayari kupita na wewe katika mapito yote ambayo Ameyaratibu kwangu mimi na kwako wewe. Nitawaepuka wanaume wengine wote na kuwa na wewe peke yako hadi kifo kitakapotutenganisha. Nakupa nadhiri yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla hawajamalizana, naenda kuziombea hizi pete. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya alasiri njema hii. Tazama, Jeremiah na Christina wameapiana, wamepeana maagano kwamba Bwana, kama vile hizi pete zilivyo na mzunguko hazina mwisho, ndivyo upendo wao utakavyokuwa na mzunguko hauna mwisho. Watapendana Bwana bila kukoma, upendo utaendelea. Na watakapoziangalia pete hizi na kuziona Bwana katika vidole vyao, watakumbuka maagano waliowekeana leo. Baba, kazitakase pete hizi, maana zimetengenezwa kwenye viwanda vya wanadamu ambayo Mungu hawakuji wewe. Baba, watakapovaa basi ziwakilishe ule upendo wao baina yao. Nakushukuru Mungu, nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Sasa amen. Naomba Christina uinue mkono wako wa kushoto juu. Sema hivi, anza pole pole tu, mweke mic. Sema, pete hii ninakupa wewe Christina Katibu Kibengu
Pete hii nakupa wewe Christina Atibu Kibengu
kama ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua,
kama ishara kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua,
na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana
na kama muhuri, kama ahadi yetu ya kupendana
bila kukoma na uaminifu.
bila kukoma na uaminifu.
Naomba Mungu anisaidie.
Naomba Mungu anisaidie.
Haya. Na wewe Jeremiah, inua mkono wako kushoto juu. Na wewe inua mkono. Wewe utafuata maneno hayo ukimaliza pole pole. Sema, mimi Christina Katibu Kibengu
Mimi Christina Hatibu Kibengu
ninakupa pete hii wewe Jeremiah Charles Kamnde
nakupa wewe pete hii Jeremiah Charles Kamnde
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua,
niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
ya kupendana bila kukoma na uaminifu. Naomba Mungu anisaidie.
Naomba Mungu anisaidie.
Amen. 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 Kwa hiyo pete hizi ziwakumbusha siku zote za maisha yenu. Hizo pete hizi ziwakumbusha siku zote za maisha yenu ya nadhiri mlioifanya leo, na kwamba iwe alama ya upendo wenu mnaopendana siku zote za maisha yenu ya ndoa. Amen. Hallelujah. Naomba piga magoti. Naomba wachungaji mlioko hapa tuje hapa. Wachungaji mlioko hapa tuje tuombe kwa ajili yao, alafu ndio tutaunganisha. Amen. Hapa kuna mchungaji hapa mgeni ambaye ndio, alafu ni mzee. Jeremiah ni mzee wa kanisa pale hilo kanisa. Kwa hiyo itabidi yeye ataomba. Sisi tutaweka mikono. Minaeli njoo omba kwa ajili ya hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya vijana hawa ambao Mungu wangu hawakulitia kanisa aibu wala wazazi.
Sasa naenda kutamka ili kwamba ndoa hiyo imefungwa kabisa. Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuwa Jeremiah Charles Kamnde na Christina Katibu Kibengu wamekubaliana pamoja kuwa mume na mke mbele za Mungu na mbele ya macho sisi sote mashahidi hawa. Kuanzia sasa ninatangaza rasmi kwa mamlaka niliyopewa, kwanza kuaminiwa kuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste Tanzania, na pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniamini na kunipa ile hadhi ya wadhifa wa kuwa msajili. Ninatangaza sasa Jeremiah na Christina ni mume na mke,